Leo hii nimepata taarifa kutoka kwa maafisa wetu hapa katika ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba kwamba tumepata mgeni, na mgeni huyu ambaye ameshafika katika jengo hili la ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, nina hakika analo la kusema. Kwa hiyo nimkaribishe sana mgeni ambaye amefika siku ya leo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kweli ninakubaliana na msemo unasema mambo ni mengi na muda ni mchache.
Baada ya kukaa na kutafakari kwa kina na kuangalia jinsi ambavyo mwenendo mzima wa siasa, uchumi na shughuli za kijamii katika taifa letu, nikaona kwamba nadhani ni muda mwafaka sana kwa sasa hivi kuongeza kasi ya kuchochea maendeleo ya watu na vitu. Sasa katika kuangalia utayari kwamba akina nani wako tayari, kwa upande wetu Chadema nilikuta bado tuko mbali sana kwa huo utayari wa kuweza kuchochea haya maendeleo. Na tulijitahidi kupambana, tukaamua kutengeneza sera mbadala ili sasa kuwe na fursa ya wananchi kuwianisha kwamba ni kwa namna gani wanaotawala sasa hivi Chama cha Mapinduzi na hawa ambao hawapo nje ya mfumo wa utawala wanaweza wakaendeshaje nchi. Lakini kwa bahati mbaya zaidi tulikosa uelewa wa pamoja, uelewa wa pamoja ndani ya chama na nje ya chama. Nakumbuka, kama mnakumbuka, kwenye sherehe za uhuru hivi karibuni, mwenyekiti wa Chadema alisisitiza sana kuwe na maridhiano. Ni kweli tunahitaji maridhiano, lakini huwezi ukawa na maridhiano kama hakuna uelewa wa pamoja. Tatoa tu mfano rahisi. Sisi ambao tunaamini katika mrengo wa kati kulia by then, maana yake ni vyama vya kihafidhina. Sasa ukiangalia Chadema kama chama cha kihafidhina na yale yanayofanyika hayauiani na wahafidhina, kuanzia mavazi, jinsi tunavyoongea, kauli zetu. Wahafidhina huwa ni lobbyist. Hata tukiangalia katika nchi yetu, ukiangalia hata wafanyabiashara wanavyokwenda, wanakwenda lobbyist. Kwa hiyo nikawa naona kwamba kuna mismatch kati ya ideology, ile itikadi, pamoja na tunachokifanya. Sasa katika kukaa na kutafakari nikaona Tanzania haiundwi na malaika. Tanzania inaundwa na binadamu. Na binadamu wanatofautiana uafadhali, kwa sababu tungelikuwa tunasema kwamba mtu yuko perfect basi anamkaribia Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ni binadamu lazima kuna mapungufu ya hapa na pale. Nikaona wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanasikiliza, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ni ya kwao, baadhi ya mambo wameyatoa kutoka vyama vya upinzani kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa. Sasa tukasema lengo kubwa kwa nchi inayoendelea kama Tanzania ni maendeleo. Kwa hiyo fursa ya kukaa tunarumbana asubuhi mpaka jioni, nikawa naona kwa kweli hii inatuchelewesha. Na unapochukua watu ambao ni professional sasa kwamba wanakuja kufanya kazi, alafu mnakuwa ni marumbano asubuhi, ndani marumbano, nje marumbano. Sasa tutaendelea siku gani? Kwa hiyo nikaona ni heri nije hapa Lumumba, nije niongee na wenzangu, nione kama naweza nikapata fursa ya kutoa mchango wangu kwenye taifa langu. Na mimi bado ni kijana, miaka 47 ni kijana. Naweza nikawa ni hazina kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kinaweza kikanilea na kunikuza zaidi ya pale nilipokuwa na kuwa na mchango mkubwa sana wa maendeleo kwenye nchi. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anavyosisitiza, maendeleo hayana chama, na ni kweli, tutake tusitake, maendeleo hayana chama. Wote leo tumekuja hapa, tumepita barabara hiyo hiyo, na ni kweli ukiangalia kwa mfano nchi kama ya Indonesia, wanasema kwenye kampeni huruhusiwi kufanya kitu ambacho chama chochote hata kama ni wale mafashisti angelifanya, kwa mfano kujenga barabara, kujenga shule. Kwa hiyo hivi vyote lazima tuungane kwa pamoja, tushirikiane, tuvijenge. Kwa hiyo mimi nimuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kama ataridhia anipe nafasi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili niweze, najua nina haki kama Mtanzania Kuchangia maendeleo ya nchi yangu kwa mawazo, kwa vitendo, lakini nikimbie zaidi niweze kupata fursa zaidi ya kuchangia maendeleo ya nchi yangu. Kwa hiyo hiki ndio kikubwa ambacho kimenileta. Ninaona kabisa Chama cha Mapinduzi kiko tayari kuwaendeleza Watanzania, na kule nilikotoka huu tayari siuoni.
Ninamfahamu ndugu Mashinji kama mojawapo ya viongozi wa kisiasa hapa Tanzania, na kauli yake si kauli ya mtu wa kawaida, huenda labda kama mimi. Kitu kimoja niseme, na nimefarijika sana, na mara zote hasa sisi kwenye Chama cha Mapinduzi huwa tunanyong'onyea, ni pale ambapo kazi kubwa sana imefanyika katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa mifano ambayo ipo na inafahamika, na mifano mingine naweza kusema imevunja rekodi ya historia tangu baba wa taifa mpaka uongozi huu wa awamu ya tano. Yako mambo ambayo ya kimaendeleo kabisa ambayo yamefanyika kifani kipindi hiki, na rai yangu na ingekuwa Watanzania wote tukasimama pamoja, tukashauri, tukakosoa, tukakosoana, lakini tusitofautiane kiitikadi kama nyenzo ya kutuchelewesha Watanzania kupata maendeleo makubwa katika taifa letu.